Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nikafika na document pale. Wakasema mama unaenda wapi? Akasema naenda naomba kuingia kumuona mheshimiwa huko ndani. Uruhusiwi. Leta zile document ziache hapo nje, wewe uingie. Nikasema nitaachaje hizi karatasi? Naona mheshimiwa kaka. Ziache nje. Kumbe wameshanijua sasa. Mama usilete vurugu, tutakukamata sasa hivi tukuweke ndani. Nikasema hapana, mimi nataka niingie ndani. Nikasema uruhusiwi kuingia. Kwa kweli nikajimwa, nikasimama nje, nalia, niko na watoto. Mheshimiwa anahutubia, mheshimiwa baada ya kuhutubia aliondoka nikiwa pale pale. Akaenda kuzindua kule, akaenda kule machinjioni. Basi mimi sijakaa sawa pale. Kumbe wale mafande wakaja wakaleta gari. Wakanifuata mpaka sehemu niliko. Nikakamatwa tena. Nikapelekwa kituo cha polisi cha Buguruni. Cha Buguruni. Mama ulikuwa sababu maalum hamna, nikakamatwa nikawekwa ndani. Nilipowekwa ndani nikalala pale polisi. Nilivyokabidhi ile document pale nikaziandika, wakaandika kwenye faili lao. Basi kando maisha hayo. Kesho yake nikarudi kwenye kituo, sikufanikiwa kumuona Mheshimiwa Rais. Niliporudi kwenye kituo akasema ulilala wapi? Nikasema nilikuwa. Akasema unafikiri utamwona rais hivi hivi? Basi kwenye kituo nanyanyasika, wanasema hatutaki watu wazima. Tunataka watoto. Watu wazima tuwataki. Nikasema sababu mimi nililetwa hapa sheria, kama mmenichoka basi nirusheni wapi? Kule Ikulu, ili swala langu likaendelee, utekelezaji ukafanyike. Kwa hiyo
Ulijinasuaje huko sasa mpaka kupata msaada?
kabla ya hapo kwenye kituo cha polisi waliniambia nitoe shilingi 10,000 asubuhi.
Ulitokaje huko sasa?
Nikasema sina 10,000. Baadaye baada ya kulialia pale ndo wakaongea ongea, wakaniambia saini hapa, saini na kitambulisho chako. Nikasaini kitambulisho, nikatoka. Nilipotoka ndo nikarudi kwenye kituo. Nakumbuka tarehe 15 ya mwezi wa 5 nilifanikiwa kwenda kwa baada kwenye kituo, nikataka kufukuzwa sasa kwa mara ya pili hicho kituo hapo cha Vingunguti. Walipotaka wasema wanifukuza kwamba pale hawahitaji watu wazima, wanahitaji watoto. Siku ndo marehemu Mengi amefariki. Nikaenda kwa kamishna mambo sasa. Nikamwambia mheshimiwa, ile swala langu mimi ni yule mama ambaye niko nasumbuliwa na mirasa ya utekelezaji mahakama ya mwanzo kwa mpaka za wilaya. Na sasa hivi kule kwenye kituo ambako niko wamesema hawataki watu wazima, wanataka watoto. Nimeshafukuzwa. Naomba nifanye juu chini niweze kuonana na mkuu wa mkoa. Basi kiukweli mheshimiwa mambo sasa kamishna alinisaidia, akanipa afande Kiberiti na afande Maulidi. Akaambia fanya juu chini uhakikishe mama amuone mkuu wa mkoa. Kiukweli tukaondoka na gari moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa mkoa. Tulipofika pale tukamkuta na sekretari wa mkuu wa mkoa ambao na wenyewe ni wasumbufu wale wa dada. Alipoona tu hivi akasema kwamba huyu si ule mama huyu nini na nini. Acha namba yake ya simu. Siku mkuu wa mkoa sasa hivi ana dharura, acha namba yake ya simu, tampigia siku mkuu wa mkoa aje amuone. Nikamwambia sina simu. Akabidi achukue namba ya afande. Alipochukua namba yule afande Kiberiti, mimi nikarudi kwenye kituo. Kwa sababu kwenye kituo nishafukuzwa, nikarudi Muhimbili kulala kwenye maboksi na watoto wangu. Sababu kwenye kituo nilikuwa nishafukuzwa tayari. Katandika pale kuna sehemu jengo la Coca-Cola pale ambapo watu wanalala kusubiria wagonjwa. Nikalala na watoto wangu pale kama zaidi kama siku 7. Jengo la Coca-Cola la kusubiria wagonjwa. Basi niliporudi pale mimi nikasema sababu ni mwenye shida, siwezi kusubiri, wanaweza wasipige simu sababu wanasumbuaga sana pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Nikadamka mwenyewe. Nikaenda. Nilipofika nikavizia, nikamwona Arasi Makonda amekuja na gari. Mara moja nikampigia yule afande Kiberiti simu. Nikamwambia mkuu wa mkoa ameshafika, njooni basi mniingize. Akasema sasa tunakuja, tunakuja. Kweli wakafika. Walipofika wakaongea pale, akaingia ndani kwa RC, akaongea naye, baadaye nikaitwa. Kwa kweli toka 2015 ndio nimemuona Makonda mkuu wa mkoa. Nilikuwa nikipata usumbufu tarehe 15 mwezi wa 5 2019. Nilipomwona mkuu wa mkoa nikamuelezea na watoto wangu. Nikamuelezea mkuu wa mkoa mpaka sasa hivi sina sehemu pa kulala kwenye kituo ambacho niko, nimeshafukuzwa na watoto. Akasema mpaka sasa hivi nyumba imefikia wapi? Imeuzika au haijauzika? Akasema kwa kweli mheshimiwa, sijui utekelezaji umefikia wapi. Mpaka sasa hivi nasumbuliwa. Mahakama imeshindwa na madalali wamejitoa wote, nyumba imeuzika, lakini kuna mfanyabiashara mmoja moja mbili tatu anaweza kawa ndio tatizo. Na ndio ananunua yale maeneo yote. Akasema basi nitie huyo bwana. Akamwambia na nilipe si wake.
Andike barua kawaita wote. Akamwambia pesi nipangie kati ya Jumanne au Jumatano, siku mbili. Jambo ambalo RC Makonda alipopanga hizo barua za wito, akatoka Afande Kiberiti akaenda kusambaza hizo barua. Walipanga siku ya Jumatano. Tunafika pale mkuu wa mkoa hayupo. Ila inaonekana mkuu wa mkoa ameacha maagizo kwa dasi kwamba nisikizwe na dasi. Alifika yule mfanyabiashara Dr. Lema, wakafika na madalali na wenyekiti wa mtaa. Walipofika tukaingia ofisini kwa dasi. Katibu wa dasi akasema kwamba nasikia mkuu anataka kumuona mkuu wa mkoa, lakini kwa bahati mbaya amepata dharura. Je, mko tayari kusikiliza? Niwasikilize? Akasema kiukweli mheshimiwa, nashukuru sababu nimezunguka hili jambo, limekuwa ni jambo endelevu mpaka Ikulu, kila sehemu bila kupata haki.
Dada, hebu fanya hapo hapo, eleza sasa, yani jaribu kusummarize kwamba nilivyofika kwa dasi, yani maamuzi ya ulivyomuelezea mkasa wote, alichukua hatua gani, ili twende sasa mpaka kile kipengele Muhimbili tu nani, maana dakika huko naona ni nyingi.
Ndiyo. Basi dasi akasema kama mimi nikamwambia sihitaji kusikilizwa. Kwa kweli basi tukaahirishwa, sikuweza kumuona tena mkuu wa mkoa. Cha kushangaza nikaenda kwa katibu mkuu tena wa CCM Bashiru. Baada usumbufu unapatikana hiyo appointment nimeshindwa kuonana na mkuu wa mkoa. Nikarudi kwa katibu mkuu Bashiru, nikamuelezea. Nikasema sasa nimeshachoka kuzunguka na watoto, afadhali nipate nini? Hata kiwanja nyumba niwaachie watoto wa marehemu, nipate nini? Kiwanja. Kweli katibu mkuu Bashiru chama cha CCM alinisaidia. Akamwita mkuu wa wilaya wa Kinondoni, Daniel Njoroko, mkuu wa wilaya sasa hivi sasa. Tukasimamia zoezi la pale, nikapata kiwanja. Nilipopata kiwanja, pia utekelezaji wa kupata hati ikawa ni ngumu. Nikaambiwa katika kupima pale nitoe milioni 3. Nikasema Waziri Lukuvi alitoa urasimishaji huu maeneo yapimwe kuanzia 200,000, kama milioni 3 ipo kimaandishi nipeni. Wakasema mama hatuwezi kukupa. Basi wakanipa ile makubaliano, nikaenda kwa Lukuvi. Nikapata namba ya katibu wa Lukuvi. Nilipopata ile namba nikampigia Huseni. Akaambia mama, kupima kiwanja hicho haizidi 200,000. Basi nikaomba omba huko nikapata 200,000 kwa ndugu zangu, wakanirushia. Dadangu ambaye yuko Tanga, ameolewa Tanga, mtoto wa shangazi yangu. Amesha 200,000 nikapima, nikaeka kuna pia kuja kuweka bikoni. Ikawa pia ni tatizo. Wale warasimishaji hawataki kuja kuweka bikoni. Nimezunguka, nimezunguka. Si mpaka waje waweke bikoni, wameweka bikoni. Nikaa nasubiri hati. Kumbuka pale kwenye kituo mkuu wa mkoa alisema nirudishwe kwa amri yake, nirudishwe kwa mara ya pili kwenda kukaa pale. Nilipoendelea kukaa pale kwenye kituo ndo nasubiri hati itoke. Kilichonitokea kile kwenye kile kituo niliporudishwa kwa mara nyingine, ndo nasubiri hati itoke sasa pale majina yasome. Kwa hali ya sintofahamu kwa kweli ilinishangaza sana. Nikajikuta kwenye kituo anasema mama ondoka, hatutaki mtu mzima tena hapa, tunabaki na watoto. Nikasemaje watoto? Watoto wangu mimi niletwa na watoto hapa na mkuu wa mkoa. Basi nirusheni kwa mkuu wa mkoa, maana tatizo langu bado halijaisha. Wakasema tunakurusha kwa wale maafande, wao wakarusha kwa mkuu wa mkoa. Tukafika kwa afande Central. Gari watoto wakaitwa shuleni, wakapelekwa pale Central. Kwa Central afande Kiberiti alikuwepo. Nimekaa kwa muda wa wiki mbili baada ya kutoka Muhimbili. Nikafuatilia watoto wangu kwenye kituo, nikakuta watoto wako vizuri lakini shule hawaendi. Endapo niliambiwa watoto wanasoma shule, wametoa shuleni na hawasomi. Basi nilipokaa pale wiki mbili, nikasema hapa nimeshanyimwa kuona viongozi wote. Nitakapozunguka nikienda tena kwa mkuu wa mkoa au kwa Bashiru naweza kakamatwa nikarudishwa Muhimbili au kwa Lutindo aliposema. Kwa kweli nikaomba ushauri, nikapata wazo, watu wakanisaidia, watu wenye huruma kali. Wakaniambia nenda ofisi ya TAMISEMI. Nenda ofisi ya TAMISEMI. Nikaomba shilingi 20,000 nikapata. Kwa nakumbuka tarehe 25 mwezi wa pili nikaja Dodoma. Nikaingia ofisi ya TAMISEMI. Nilipofika pale nilikuwa simjui hata katibu, nilikuwa simjui hata mheshimiwa waziri. Nikaomba naomba kumuona mheshimiwa katibu wa waziri. Akaniambia una shida gani? Nikajieleza kule kuna kaka mmoja anaitwa sijui ni Minja mweupe pale. Nilipomuelezea akaenda kwa katibu wa waziri. Akamuelezea, baadaye nikaitwa na dokumenti zangu nikaingia. Hata baada ya kumuelezea hivi, katibu Joji, katibu wa Jafo, akaingia moja kwa moja kwa mheshimiwa waziri. Akaongea naye, baadaye nikaitwa naenda kwa mheshimiwa waziri. Kwa kweli nilimueleza mheshimiwa waziri kilio changu.
Nikamueleza sehemu nilizopita. Kweli akawa na hofu ya Mungu na aliumia sana, aliumia sana. Akaniuliza sasa mama unachotaka ni nini? Nikamwambia kiwanja nimepata lakini kuuza imeshindikana, hatimaye nimepelekwa Muhimbili ambapo naumwa ugonjwa wa kichaa. Lakini mtu anayenisumbua ni huyu mtu mmoja, sababu mtu ndo amenunua maeneo yote, anajenga hospitali ya kijamii, anataka atanue yake mochwari, anachosha manesi. Na madalali wote wamejitoa. Mheshimiwa, ukiongea na huyu mtu anaweza akanunua hicho kiwanja nikapata sehemu pa kwenda kukaa na watoto wangu. Kaniambia una namba yake? Nikasema ndio. Nikampa namba. Mheshimiwa akampigia Dr. Lema. Akamueleza, akamwambia bwana mpaka sasa hivi yuko hapa ofisini kwangu. Sasa unanisaidiaje? Naomba ushirikiano wako. Uko tayari kununua hicho kiwanja? Akasema ni kweli, nilikuwa nishasema sinunui maana mama kanichafua chafua sana, lakini kwa heshima yako mheshimiwa nitakinunua. Akamuuliza anauza shilingi ngapi? Nilikuwa nimeshaambia mheshimiwa waziri milioni 26. Akaahidi kwamba atanunua kwa milioni 20. Basi mheshimiwa waziri akasema basi namleta. Akasema hapana, usije mheshimiwa, mimi aje tu huku Dar es Salaam nitanunua. Akasema hapana, sababu hali sintofahamu imeshaingilia, maana namuona mama ameshazunguka sana. Basi nitamtuma mkuu wa wilaya Kinondoni amlete hapo uje mfanye mauziano. Kiukweli niliona kama mheshimiwa sitakaa nisahau mpaka sasa hivi. Akaniandikia barua moja tu. Naona barua hii ndio ambayo mheshimiwa aliniandikia, Mheshimiwa Waziri Jafo. Aliniandikia barua hii na baadaye akampigia mkuu wa wilaya Kinondoni simu. Kwa kweli akanipa nauli. Nikapanda gari saa 8 nikarudi Dar es Salaam. Nikaenda nikafanya mauzo, mkataba, kamuuzia bwana Dr. Lema pale. Hela akaingiza kwenye akaunti, nikamshukuru Mungu, nikaenda nikatafuta nyumba. Nikatafuta kiwanja, nikatafuta nyumba ambayo haijaisha, nikainunua, nyumba ya vyumba vitatu. Ilikuwa ina plus haina, nimerekebisha, ndio niko na watoto. Kiukweli nimekuja Dodoma kutoka jana, nimetoka Dar es Salaam baada ya kumaliza ukarabati wa ile nyumba. Ikabidi nije nishukuru serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais kupitia waziri wake aliyomteua, Waziri Jafo, ambaye ana hofu ya Mungu. Amenisaidia sana. Kwa kweli napongeza chama cha CCM. Japokuwa sikufanikiwa kumuona rais, baada ya kumuona Mheshimiwa Waziri Jafo, kwa kweli nimepata haki ya watoto wangu. Kwa mimi nashukuru sana, kwa kweli nashukuru, napongeza chama cha CCM na nashukuru. Na hata kuna kiwanja kingine pia ambacho nilikuwa nataka nizulumiwe pia. Nilipomweleza Mheshimiwa Waziri, kuna barua ambayo amenipa hapa. Yaani kila nikishinda kesi utekelezaji unakuwa mgumu. Nimemweleza mheshimiwa hichi kiwanja pia ni mume wangu pia aliwahi kununua. Baada nimemshinda huyu mwaya kwenye kesi lakini ananisumbua. Baada ya kumweleza mheshimiwa pia amechukua ngazi nyingine, Mheshimiwa Waziri pia nimepata msaada kwamba nikakabidhiwa hichi kiwanja niende kwa mkuu wa wilaya, ameshaandikiwa barua. Na hii nakala ninayo ambayo inambatanisha pia na kwa mkuu wa mkoa. Nakala kama hivi. Mheshimiwa Waziri amenisaidia kwa kweli. Namuomba Mungu amzidishie pale anapotoa kusaidia wajane kama sisi ambao tunazunguka kuzungushwa bila kupata hatia. Nimeshinda kesi lakini utekelezaji unakuwa ufanyiki. Naona hizi ni nakala za hukumu zote hizi za hizo kiwanja. Hicho kiwanja ambacho na mheshimiwa amenisaidia sasa hivi. Kila ukishinda kesi utekelezaji unakuwa ufanyiki. Kwa kweli kwa hao watu ambapo wamechukua dhamana ya Mheshimiwa Rais ambao wanawekwa, naomba wafanye kazi, wasikilize watu. Yaani na wito wangu wasibague kuangalia huyu ana hela au ana nini. Wachukue mafunzo kwa Mheshimiwa Waziri. Waziri yuko, nawaomba yani wasiwe na tamaa, watende kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, wasisumbue watu. Kama mimi hivi nimesumbuka kote huko mpaka anakuja kunisaidia Mheshimiwa Waziri, akati wakuu wa wilaya wapo, wakuu wa mikoa wapo. Kwa kweli naomba wachukue mfano wa Mheshimiwa Waziri Jafo. Wachukue kuanzia serikali za mitaa, Kupitia Mheshimiwa Waziri Jafo ndio hii hati ambayo nimenunua nyumba hiyo, ni eneo ambalo halijapimwa, ndio nimenunua, alioniuzia ni huyu mzee kupitia Waziri Jafo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.